Ni katika kikao cha naibu waziri wa maji, nishati na madini Zawadi Amour Nassor na masheha wa wilaya Magharibi A ya kusikiliza changamoto zilizopo.
Changamoto yetu kwa upande wa maji inakuwa ni matenki, kwa sababu mimi maji kwangu yanatoka moja kwa moja kwenye kisima na kwenda moja kwa moja kwa raia, hayapandi kwenye tenki kwa vile ile tenki ni bovu, halipandishi maji toka lilipojengwa. Kwa maana hiyo, changamoto ya pili ni kuhusu ZECO. Tunapowapigia simu saa nyingine kuna kisima kile chetu cha kwa Mzungu Mapunda, kile mara kwa mara huwa kinaleta tatizo la umeme, wanachelewa kuja, inakuwa siku 3 mpaka 4 ndo anakuja kukirekebisha, inakuwa ni.
Changamoto yetu katika shehia ya Mbuzini, maji hakuna, maji ya ZAWA. Isipokuwa maji ya ZAWA yako sehemu moja tu, chemchemu kule, baada ya kisima kile, kijiji kile pale ndo kina maji. Wananchi wanahangaika sana na maji, kwa sababu wananchi sasa hivi maji sana wanapata kwa watu waliochimba visima, lakini maji ya serikali hamna. Na la pili, tulikuwa tunaomba zile sehemu zilizokuwa hazijamalizwa kuchimbiwa msingi wa maji kama Mkanyageni, wapi Kijichi, Tumbo Nje, kote yafike ile mipira ya maji ili yatakapokuwa tayari maji kutoka wananchi wote wanufaike nayo.
Ni ya shehia yangu kwa kweli, changamoto ambayo iliyopo sasa hivi, kwanza maji, ukizingatia kwamba tenki la maji ambalo ni kubwa tu limo ndani ya shehia yangu, lakini kuna baadhi ya zoni mbili ambazo mpaka muda huu laini kuu za maji hazijafika, ukizingatia kama kwa Baniani, kwa Mchungu, ukizingatia ni pembeni na tanki kubwa ambalo lililopo maji. Na pia changamoto nyingine kwamba zile laini ambazo walizopitisha huu mradi bado wameziacha ambazo hawajazirekebisha, wananchi wanapata shida kupita na vipando vyao. Kunayoomba mamlaka husika zile sehemu ambazo washazifanyia urekebishaji wa kufikisha huduma za maji, maana yake wazirekebishe ili watu wapate huduma kama kawaida. Na pia kwa upande wa umeme, ndani ya shehia yangu na transformer tatu, lakini transformer tatu hizo zimo ndani ya zoni tatu. Kuna zoni moja ambayo mpaka muda huu ina changamoto ya umeme ikiwemo Meli Kumi, njia ya Bumbwini, Porojo, hii ambayo ina changamoto ya umeme kila baadhi ya siku tatu tunapata changamoto ya umeme kukatika bila sababu ambazo za msingi. Kwa hiyo naomba mamlaka husika kwamba wajitahidi na ile zoni ambayo imebakia watuletee transformer ili kila zoni iweze kupata transformer zake ili kuondokana na hizi changamoto za kila siku ambazo si rafiki kwa wananchi wetu ambao tunaongoza ndani ya shehia zetu.
Meneja maji mkoa wa Mjini Magharibi Mhandisi Muhammad Hamdu Haji amesema kuna sababu mbalimbali zinazochangia kukosekana maji ikiwemo uchakavu wa miundombinu ya maji.
Na mikakati tumeshajipanga kwamba mabomba yale ambayo yamechakaa tunayabadilisha, tunaweka mabomba mapya, halafu vile vile mabomba mengine tutaweka manene ambayo ni madhubuti ili kuepusha upotevu wa maji na kuwafikia wananchi maji.
Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zawadi Amour Nassor amesisitiza watendaji wa mamlaka ya maji Zanzibar kuimarisha miundombinu ya maji.
Naomba nitoe maelekezo na maagizo kwa watendaji suala la kuvuja kwa mabomba hasa kwa maeneo yale yaliyopitiwa bomba zilizopita kwenye mito, kwa mfano Kibweni, tukizingatia suala la afya ya binadamu ni muhimu, na katika sehemu ambayo ni rahisi kusambaza maradhi kwa watu wengi ni suala zima la maji.
Naibu Waziri amesisitiza wananchi wapatiwe maji safi na salama ili waepukane na magonjwa ya mlipuko. Ramadhani Singano, Zanzibar.